Wapendwa, basi bwana, karibu kwenye channel yetu ya Official Mina's vlog. Leo sana nimekuja kuelezea, na kwanza ngoja nianze na watoto wa kiume ambao wanataka kuja Dubai. Nazungumzia Dubai kwa sababu Omani kwa watoto wa kiume sina experience sana. Na Omani nimekaa kwa watoto wa kiume wapo wengi sana. Ila hapa ndo naona wako wengi sana, tena sisi wa Tanzania tumechelewa sana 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 sana. Wa Kenya wamejaa, wa Nigeria wamejaa, nchi nyingi wamejaa, ila wa Tanzania bado tuko wako wachache sana wa Tanzania wa kiume. Kwa hiyo kwanza tuanzie hapa kwenye kazi za kiume, naanza kwa kuzungumzia Dubai. Afu nitarudi Omani kwenye kazi za ndani za kike. Nitarudi tena Dubai kwenye kazi za ndani za kike. Mtoto wa kiume ukitaka kuja Dubai, mimi niko tayari. Kama unataka ingia kwenye hii channel yangu, comment chini, dada mimi niko tayari, nataka nije Dubai ila sijui nianzeje. Nitakupa mimi mlolongo, nitakupa mimi ofisi gani utakatiwa visa kwa pesa yako taslim, nitakupa process unakataje tiketi na nitakuelekeza unafikaje Dubai na unafikia wapi. Lakini swala la kazi sikuguarantee kwamba kuna kazi. Inabidi ufike hapa, ikitokea kazi unatafuta hapa, kwa sababu kazi ikitokea hapa hafikiriwagi mtu aliokuwa mbali, wanafikiriwa watu waliokuwa hapa, na hii ndio sababu watu wengi wanaamua wajisogeze hapa. Twende kwenye bajeti. Bajeti, mtoto wa kiume ukitaka kuja kwa kujigharamia, nitaanza na bajeti afu nitakuja kwenye mishahara. Mshahara wa chini unaanziaje? Kwa kujigharamia mwenyewe, mtoto wa kiume ukitaka kuja, nauli ya ndege sitokugarantii, au labda nikuwekee kiwango kikubwa sana cha juu, kwa sababu nauli za ndege zinapishana kutokana na sababu, kutokana na wakati na umekata tiketi muda gani. So, ukikata leo unaondoka kesho inakuwa ghali sana. Ukikata leo unaondoka mwezi ujao inakuwa cheap, inapungua. Kwa hiyo nauli mimi nakuwekea kiwango cha juu kabisa, lakini sio lazima utumie hicho. Naweka nauli 1,200,000. Sio mmenielewa? 1,200,000. Nije kwenye visa. Visa kuna mwezi mmoja, miezi miwili na miezi mitatu. Sana tunashauri mtu akate miezi mitatu, kwa sababu ukikata miezi mitatu una muda mwingi sana wa kusurvive kutafuta kazi, kwa sababu kampuni za Dubai zikitaka kukuajiri zinakuajiri ukiwa una visa yako mpya umeingia, au visa yako imebakisha wiki tatu mbele, kusudi wa kuangalia angalau hata ndani ya wiki kazi yako unafanyaje, unabidia kazi, ndipo wakufanyie process ya visa. Kwa hiyo ukiwa na visa yako imebakia wiki mbili au wiki moja, unakuwa hatarini sana kwenye kupata kazi, na matokeo yake utaingia overstay, utaishi maisha magumu. Kwa hiyo mimi mtu akinishauri nikate visa gani nikitaka kuja kutafuta kazi, nitamshauri akate visa miezi mitatu. Kama una pesa nitakwambia kata miezi miwili. Visa miezi mitatu niweke maximum kwenye kama 600,000 au 550,000. Niweke maximum hapo, kwa sababu nikikalculate dirham kwa haraka haraka hapa hesabu nahisi naweza nikaweka hizo hapo hizo. Lakini ukikata miezi miwili unaipata kwa 400,000, 380,000 visa. Kwa hiyo hapo tukichukua 1,200,000 tufanye jumlisha na 500,000, 1,700,000. Okay, hapo tayari una ticket, tayari una visa. Sehemu ya kufikia huku kuna sehemu zinaitwa bed space, kama nilivyoelekeza. Kama hujaangalia kwenye video yangu iliyopita, rudi nyuma utaikuta video nilielezea kuhusu bed space. Pale wanalala kwa mwezi dirham 500, ambayo sasa na 300,000 ya Kitanzania. Sasa usiseme haya hiyo 300,000 mimi miezi mitatu 900,000 nitaipata wapi? Unaweza ukaona bahati yako wewe umekuja leo, kesho kutwa ukapata kazi. Lakini hata kama umelipa bed space, wewe sasa mtaelewana vipi na yule aliyekupangisha pale? Pale utakaa free wifi kwa 500 yako, kuoga bure, kulala bure, mpaka blanket unapewa. Lakini kula kujitegemea. Lakini nataka niwasanue kwamba Gulf vyakula havina bei kabisa. Vyakula Gulf ni vya bei za kawaida tu. Kwa hiyo tukija kupiga na mahesabu na 300,000 hapa, hii 500,000 na 300,000, bado pia Dubai kuna system nyingine ya kazi kuuzwa. Labda sasa upate bahati kuona ndugu yako Akutafutie mishe. Lakini kama utafikia bed space, mara nyingi kwenye bed space ndo wanatafutiaga watu kazi. Kazi waga inapita mikono mingi, unaweza kukuta mimi nina kazi na ambaye fulani nitafutie mtu kamisheni yangu 200, yule naye anaweka 200 200, unakuta inakuja kuwa kamisheni kubwa. Kwa hiyo kazi, kuna kazi za kununua, inategemea sana mshahara. Ukipata kazi ya mshahara dirhamu 1000, inategemea mtu atakwambia kamisheni ngapi. Anaweza kwambia kamisheni 600. Ukipata kazi hadi, yani kadri kazi unayopata ya mshahara mkubwa ndipo kamisheni yake inapanda. Lakini ukilipa mara moja, mimi sioni shida kama unapata kazi kulipa commission, kwa sababu kama una uhakika kupata kazi, ukilipa commission afu unaenda kuzalisha pesa nyingi na tayari unapata experience, sioni shida. Lakini je, hiyo commission ambayo unaisema anyway, nitakata. Sioni shida hapo. Kwa hiyo kazi za Dubai bwana zinauzwa. Yaani Dubai kila kitu pesa, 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 pesa. Umeelewa? Kwa hapo nakuwekea tena commission, commission sieki kama hivyo nishasema tu mtaweka balance nyinyi wenyewe. Na nikikwambia kazi ya mshahara, kuna mishahara siingii, kuna mishahara nitakuja kwenye siku nyingine nikiweka somo lingine nitakuja kwenye bajeti ya mshahara. Mshahara, umeelewa, na haki zako wewe kama mfanyakazi. Hii itakuwa somo lingine. Mimi nafikiri kwa leo tumemaliza. Bye bestie, tukutane kwenye recipe ijayo. Au tuje kwa wanawake. Kwa wanaume nimemaliza, tuje kwa wanawake. Kwanza naanza na wanawake wanaotaka kuja kufanya kazi Dubai moja kwa moja kutoka Afrika. Dubai bwana, narudia tena tofauti na Oman. Au hii nitakuja kuizungumza baadaye. Bye bestie.